Sana TV.
Tuligusia kwa uchache namna gani Ijumaa iliitwa Ijumaa na nini muhimu wa kuswali swala ya Ijumaa, na tukazungumzia kwamba kuna makosa tunayo sisi wakati tukisoma ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumil aljumuati, si unena min yaumil jum'a, tukatia sakna mimu, na hii ni makosa. Kadhalika umuhimu wa kuoga siku ya Ijumaa na kuvaa nguo iliyofuliwa, na ni uzuri kuvaa nguo nyeupe siku ya Ijumaa, na ni uzuri ya kujiandalia kwa siku ya Ijumaa. Kadhalika umuhimu wa kuja mapema na kukaa mbele na kusikiliza khutba. Labda niwaeleze, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaingiza peponi watakao kustahiki kuingia, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao, sisi na wetu wote, familia yetu, dhuria wetu na wanaotusikiliza. Amejalia, atajalia siku ya Ijumaa ni siku ya kwenda kumtazama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso zitakuwa ziking'ara. Ni kawaida ikiwa watu wakitaka kwenda kumpokea kiongozi utaona hujipamba, au kuna wengine siku hizi wakitaka kutoa matangazo tu mpaka watengezwe, wafutwefutwe nyusi, wapakwe pakwe. Wengine wanaume upakwa na makeup nini aonekane smart, na wengine wana tabia ya video mpaka weke filter. Siku hiyo utamwona mtu kwenye video mweupe, siku ukipambana naye kumbe mweusi. Ni wewe? Filter tu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hujaridhia. Angalia, lengo la wanawake kwenda harusini ni kumuona bibi harusi. Usisikie na lau watatangaziwa wanawake kuna kupamba, lakini bibi harusi hatoletwa, hakuna atakaye kwenda. Sasa wewe ndio kumwangalia aloipamba, na wewe lazima pia ujipambe, uvae nguo mpya. Sasa sisi wanaume tukienda harusini, twenda ni harusini hivi sasa, wewe ukakumbuka na alikuwa lima kadi iko garini, tatia moto wewe ndio useme ngojea, sijavaa kanzu ya kwenda kula. Hakuna kanzu ya kwenda kula, unaokula ni wewe, kanzu yote uliyovaa ya kwenda kula. Lakini wao watakwenda kumwangalia bibi harusi na wao wataipamba. Wengine wazuri hata kumshinda yule bibi harusi, hasa yule bibi harusi akiwa amefujwa fujwa, metiwa nyesi zake, metiwa makope si yake, ukamuona huyo mtu mbona amekaa kama kibonzo, kila kitu si chake, metiwa rangi 7 wa 70. Afadhali kiboksi cha Omo kina rangi kidogo. Sasa wengine, na Mungu amejalia bwana, kuna watu wenyewe wanasema natural beauty. Mwanamke ameitia banda tu tena kwa mbali, ya salam. Na Mungu amemjalia akampa mato ya sunflower. Kuna watu wana natural beauty, lakini kuna watu ameipamba kweli kweli. Sasa ameingia nyumbani, imeanza kuzifuta zile, wewe lau talata alaiha la wallaita minha firaran wala mulita minha ru'ba. Waweza ukashtuka, Jini huyu? Ah, si jini, mimi mke wako. Mbona rangi na mbona sura namna hiyo? Ah, ile ilikuwa ni wanaita foundation. Nyumba ina foundation na uso pia una foundation. Au akapigwa na mvua ndiani, akifuta namna hiyo. Subhanal malik al-ma'bud. Sasa ikiwa sisi tumezoea tukaenda kwa Mungu, Mungu atatutengeza sura siku hiyo. Siku ya Ijumaa watu watakuwa wakionekana vingine, alafu wakirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio watakuwa wang'ara zaidi. Lakini hatutofanana kwenye kung'ara. Kila anayejing'arisha siku ya Ijumaa, kwa kadiri ya kujing'arisha siku ya Ijumaa ndio ajiwekea kujing'arisha siku ya Ijumaa ya Kiyama. Yaani wale wake zetu tukirudi watakuwa wakituuliza, hey, mwatoka wapi? Tukamwambia tunatoka kwa Mola leo. Tulikuwa na Mwenyezi Mungu live. Mungu atujalie inshallah. Jingine, usitake kujua kule utaka first front line, sijui unahitaje ile safu ya mbele, ile front line, safu ya mbele ile, au ya pili. Wewe katika swala waketi laini gani? Ile laini upendao kuketi wewe ndio laini utakao kuwekwa na Mwenyezi Mungu. Kiwa wewe ni mtu apenda kukaa mbele mbele, na siku hiyo hata ukitaka kwenda mapema, ikiwa kuzoea kuja Ijumaa mapema, Mungu hatokutia hamu ya kwenda mapema. Shuka, leo tuenda kwa Mungu time, nachelewa bwana, nataka nje ya msikiti, kwa sababu wewe Ijumaa ulikichelewa ukiswali nje ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, ma zala qaumun yataakharuna hatta yuakhirahumullah. Watu hawawachi kujichelewesha chelewesha mpaka Mungu ufanya ni kuchelewa. Tawayeni kuchelewa chelewa. Na mambo yake pia Mungu hujalia akachelewa chelewa. Kuna watu migoigoi katika kila mambo. Basi utapata hata katika mazishi yao huzikwa kigoigoi, na kuna watu mambo yao chap chap. Basi utasikia naye amekufa chap chap, mambo yake kila kitu kimekamilika chap chap. Siku ya Ijumaa kuna saa imefichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yuwafiquha abdun mu'min, haiyafiki hiyo saa muumini yoyote, fayasalu llaha hajatahu, akamuomba Mungu shida yake, haja yake, sawa ni ya kidunia sawa ni ya kiakhira, illa atahu Allahu iyaha, Mungu humpa. Ni hakika siku ya Ijumaa kuna saa, ni 1 hour tu, na iko kwenye time ya mchana. Wengine wakasema ni kuanzia baada alfajiri mpaka baada alasiri, usiku haiko time hii. Wengine wakasema la, ni baada swala ya Ijumaa, ni kuanzia swala ya Ijumaa. Wengine wakasema la, si kuanzia swala ya Ijumaa, maana swala ya Ijumaa yaanza kuanzia khutba. Sasa wewe wakati wa khutba hutakiwi uombe Mwenyezi Mungu wala usome Qur'ani, watakiwa usikilize khutba. Na ndio baadhi ya wanazuoni wakasema idha quria alqur'anu fastami'u lahu, wakasema hapa makusudiwa ni khutba, wa ansitu la'allakum turhamun. Wengine wakasema inaanza baada ya swala alasiri, na hii ndio kauli aliyoichukua Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Fatima ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao leo pengine mtu ukimuuliza una binti wangapi, akwambia 6. Yuko Khadija kwako? Sema hana. Yuko Fatima kwako? Hana. Anaambia mabinti maina ya waimbaji, mwambia haya majina ya kizamani haya. Haya, ingia peponi na hawa sasa. Ngamuite mwanao Fatima. Mtume swalla sallam akimuita Ummu Abiha kwa kazi aliyokuwa akisimama baada ya kufa mamake Sayyidatuna Khadija, alikisimama kumpikia, kumfanyia, mpaka Mtume akamuita Ummi Abiha. Hii ni maana Ummi Abiha. Maana ya pili kwamba babake Mtume swalla sallam alikiitwa Abdullah.
Na huyu Abdullah alizaliwa na Fatima, yani bibi yake Mtume alikiitwa Fatima, bibi yake Mtume alikiitwa Fatima. Sasa na yeye Mtume akaona na mimi nikizaa nimzae mamake babangu Fatima, akamzaa mamake babake Ummu Abiha. Sasa huyu Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha wardhaha, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie wana wetu wampende Sayyidatuna Fatima. Fatima ana tarehe muhimu sana kwa wanawake, watakiwa waijue. Ni mwanamke alipata tabu, aliwahi kupigwa kofi na Abu Jahal. Alikuja akamuuliza babako uko wapi? Akamwambia simjui, akampiga kofi, kofi la kisawasawa mpaka akamtoa damu. Ndio sababu ya kukasirika Hamza kudhihirisha Uislamu. Hamza alipopata habari na yeye akampiga kofi Abu Jahal mbele tena mbele za watu wake, piga kofi, akamwambia liyaruddahu anni man istataa, kama kuna manake huyu Abu Jahali hawezi kunirudishia mimi, anijua mimi, haniwezi. Kama katika nyinyi na nyinyi chokora chokora, kuna mmoja aweza kupambana naje? Hakuna mambo ya kufichana yake. Kuna watu wakiona watu vijana hutoa senti akampa mmoja, niuzie mimi ugomvi wako. Na watu wapenda vita, na watu hawaogopi vita. Yaani yeye asipopigana, mimi nilikuwa kuna kijana akimsomesha mdogo, atamwangalia mkubwa wake anamwambia ustadh, huyu si mwezi. Ameandaa wapi wewe huyu mwezi? Nini ili yule amwambie namuweza sima ile akimjibu anamweza, huwa tayari ameshamrukia. Nacho kidogo tapenda vita kila siku. Yaani yeye kama hakupigana ile siku haisabu yake. Sasa Hamza ilikuwa akiitwa, alikuwa na lakabu akiitwa yani muinda simba, kazi yake kuinda simba, watu kukimbia simba, enda kutafuta simba. Sura alivyokuwa shujaa. Lilimchoma sana kwa sababu Hamza Sayyidatuna Fatima ilikuwa ni ammi yake, ni babu yake, lakini ni ammi yake. Ana pande mbili, ni babu yake kwa sababu Hamza ni ammi yake Mtume swalla sallam. Alipata maharimu kwa double, kwamba Hamza ni ammi yake Mtume swalla sallam, Hamza bin Abdul Muttalib na Abdullah bin Abdul Muttalib. Kisha ni ndugu yake babake, kwamba Hamza na Mtume walinyonya pamoja, walinyonya wele moja, titi moja, bubu moja. Sasa Hamza na Mtume swalla sallam wakawa ni mtu na ammi yake, lakini kadhalika ni ndugu, sababu wamenyonya pamoja. Sasa Fatima yeye ilikuwa kukiadhiniwa alasiri siku Sayyidatuna Fatima ridwanullahi ta'ala alaiha, ilikuwa ikiadhiniwa alasiri, hataki mazungumzo na mtu, alikikaa akileta adhkari mpaka magharibi. Sasa tuna makazi, fanya kazi lakini usiache. Angalia katika dhikri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja dhikri kwa kila design. Hakuna kitu chataka design kama dhikri. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Unaona kila design. Na dhikri, kuna dhikru bil lisan na kuna dhikru bil janani. Ukisha kuzoea hii dhikri, moyo wako hata ukiingia choni moyo haunyamazi, utataja Mwenyezi Mungu. Ndio Saidina Uthman bin Affan ilikuwa akiingia choni huuma ulimi, akaulizwa akasema, nikiuacha utataja Mungu. Hauwezi, ulimi wake alikuwa hauwezi. Si kuna watu ni chiriku, unajua chiriku Mombasa muitaje? Tharthar, mtu maneno mengi, sisi muita chiriku. Kimombasa siyui, hakuna Mombasa, mashallah, hamuna machiriku nyinyi. Kuna watu hawawezi kunyamaza hata usingizini, ubosoko anakwambia basi kwa kupenda kusema amelala yeye na usema.
Wewe utakubaliana na mimi hilo kwamba kuna watu hawawezi kunyamaza. Yaani ukimwona amenyamaza mawili, ima hakuna mtu mbele yake au ana maradhi ya meno, huumwa na meno, uogopa memtia kidaka, lakini hana nafasi ambayo kwamba hawezi asizungumze. Sasa Saidina Uthman ilikuwa hawezi kukaa ila asimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu amesema katika dhikri ya alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Unaona design zote wamtaja Mwenyezi Mungu, na hakuna sehemu imekatazwa usimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeelezewa kana, ukiona katika hadithi kana, jua kwamba ilikuwa ndio desturi yake. Alikuwa Mtume yadhkurullaha fi kulli ahayini, akimtaja Mwenyezi Mungu kila namna zake. Akiwa hutembea umtaja Mwenyezi Mungu, akiwa amekaa umtaja Mwenyezi Mungu, akiwa yuenda umtaja Mwenyezi Mungu, akiwa amelala umtaja Mwenyezi Mungu. Hana unafahamu? Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wadhakirina Allaha dhikran wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, dhakirina Allah kathiran. Na kitu kile kuja kwa maana kathir hakuna kama dhikr, hakuna. Wewe hutaji na watajao wawapinga. La ilaha illallah. Wajua kuna tatizo saa nyingine sisi na sisi pia tuna matatizo mamoja. Mtu atakwambia hichi hakifai, lakini hakutajii kinachofaa, au badala ya kuambia njia hii haifai, ifao ni njia hii. Kumsifu mtume huku hakufai, msifu haya, upinga kote na hakupi njia nyingine mbadala. Mwambie dawa hizi hazikufai, tukua dawa hizi. Zina haifai, oa. Sasa wewe huna njia hata mbadala, wewe hutaki tu hii haifai, hii bida, hii bida. Sasa tupe ifaao, yani hakuna njia nyingine mbadala. Ndio matatizo yao. Kwani watu kutokwenda makaburini nini? Kwa sababu walisema watu waenda kuabudu makaburi. Sasa tuonesheni twende makaburini bila ibada. Waendao huabudu, na wewe hutaki kuwafundisha watu uende bila ya kuabudu. Tukubaliane mimi na wewe, endao makaburini huabudu, tukubaliane. Sasa tuoneshe, nenda karikodi njia ya kwenda makaburini usiabudu ni hii, utawasaidia. Manake kwenda makaburini tumeambiwa twendeni, zurul kubura, zuruni, sio mazishi. Nenda kusudia swa kaburi. Sasa endao humwambia huenda kuabudu na kumuonesha kwenda bila ya kumwabudu hutaki. Watu wamekuwa uogopa kwenda makaburini, kila mtu hucha kwenda makaburini. Nini akionekana, sionekane mganga, sionekane mchawi. Sasa wewe kubaliana na mimi, mimi na wewe tukubaliana kwamba kuzuru makaburi ni sunna, lakini wewe unaniambia mimi nenda kuabudu. Sasa niambie, nenda lakini usiabudu, nenda hivi bila ya kuabudu, nenda hivi. Wewe huna njia, wewe akataza tu, خلاص hakuna. Sasa wewe kataza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumtaje Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe una njia hii watu wanaotaja si sawa, wewe tuwekee njia ambayo kwamba wewe waiona ni sawa. Wewe hii waikataa na huna yako, tatu kuhesabu hiyo wewe. Sasa Sayyidatuna Fatima siku ya Ijumaa baada ya alasiri ilikuwa hakubali kuzungumzishwa, hakubali shughuli, hakubali sijui kuna nini. Ni wakati wa kukaa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutarajia kwamba ile saa aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ya Ijumaa kuna saa mtu hamuombi Mwenyezi Mungu haja yoyote, sawa ni ya kidini, sawa ni ya kidunia, ila Mwenyezi Mungu humpa. Sasa naye sema pengine ile saa iko, hata ile saa kielimu yaitwa Saatul Fatimia, saa ya Sayyidatuna Fatima, kabla magharibi kwa saa moja. Wewe kaunti magharibi ni saa ngapi? Tuseme 12 kasorobo. Ina maana 12 kasorobo, anza kuanzia saa 11 kasorobo, ewe saa 1 kasorobo. Si magharibi ni saa 1 kasorobo? Wezi huko uadhiniwa huisi time eh?
Saa moja kasorobo. Kwa hiyo wewe ukitaka kupata 1 hour kabla magharibi, ina maana uanze saa 12 kasorobo mpaka saa moja kasorobo, umepata 1 hour. Kaa mahala, mtaje Mwenyezi Mungu, usizungumze na mtu, usitie story, usishike simu, weka mute au weka ndege, weka ndege ndani. Yaani sisi twaweza kufuata kanuni, lakini sharia hatuwezi. Ukiingia kotini wewe mwenyewe utakumbuka, lakini ukiingia msikitini utasahau. Na sisi misikiti halas ya Mungu, sahau ya Mungu, hakuna neno, wewe sahau tu. Tuwekeni miziki, watu swali, huku mziki, huku mziki, huku mziki. Siku moja mtaona watu ula ngoma hapa.